Kwa vile nikumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana, nikiyakumbuka machozi yako, natamani sana kukuona ili nijawe na furaha. Nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki. Imani ilikaa kwanza katika nyanya yako Lois na katika mama yako Eunice, nami nasadiki wewe nawe unayo. Anakuja mstari wa 6. Kwa sababu hiyo nakumbuka na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Baba, sema na watu wako. Umesema na mimi kupitia maandiko haya. Sasa sema na sisi sote tunapoungana na Wakristo hawa katika kulitafakari neno hili kwa Kristo Bwana wetu. Niseme kwamba nimekosea. Najua watu wanaoniangalia katika mtandao wanashangaa. Sasa Mchungaji Maganda amesahau kwamba kuna watu ambao tunamwombea. Kuna watu ambao alikuja akatuomba tumuombee. Sasa itawezekanaje afike Makongoro kanisa kuu ashindwe kutoa salamu? Basi nirudi nyuma kidogo. Napenda kutoa salamu nyingi sana. Kwanza, mke wangu naomba aje hapa. Yeye ndiye atoe salamu kwanza za kifamilia, alafu tutatoa salamu za kikanisa, lakini pia za wale wote walioko ughaibuni. Karibu.
Bwana asifiwe. Mola yase wa na wamayo. Amina. Nawaleteni salamu kutoka kwa watoto wetu. Tuna watoto wawili wavulana wakubwa sasa wako chuoni, wanamalizia mitihani wiki hii. Wametuma salamu, wanawasalimia sana katika jina la Yesu. Na pia tuna Wakristo wengine ambao tunasali nao kwenye kanisa letu linaitwa Calvary Bible Church. Wametutuma salamu wakasema wasalimie kaka zetu na dada zetu na baba zetu na bibi zetu, nao pia wanawasalimu sana. Na kikundi cha mwisho ni kikundi cha diaspora, wana AIC ambao wako ughaibuni. Na kanisa hili limekuwa la mchango mkubwa sana tukifanya ibada zetu kwa njia ya mtandao, na wanasikia wivu kwamba sisi tumepata nafasi ya kuwa hapa, nao pia wanatuma salamu zao. Asanteni.
Asante sana. Basi kwa sababu hili limeisha, basi tuendelee. Kwa hiyo, as my wife said, I think for those who will be watching this video online, we send greetings to the people here in Makongoro Church. And this is for the audience, the English speakers audience. We are here at this church. This is our cathedral here in Tanzania. So we brought the greetings that you sent us from Calvary Bible Church. And this is the people that are here. Could you turn the camera so that people can see the congregation here? Please, could you do that? So these are the people that you are praying for them. And these are the people, they always are with us when we do our diaspora services. We have Mwanza Town Choir. Could you please kindly, Mwanza Town Choir, stand up? Waimbaji wa Mwanza Town Choir, naomba tusimame. These are the Mwanza Town Choir. Na ile choir kekundu nao wapo hapo? Hawapo leo. Oh, so these are the people, our brothers and sisters who always join with us when we do the services. And thank you so much for what you do for us. Asanteni sana kwa huduma yenu. Na nafikiri wana diaspora mmewaona hawa ndugu zetu ambao wamekuwa wakishirikiana na sisi. Lakini pia tunapenda kushukuru uongozi wa kanisa hili. Uongozi wa kanisa hili kwa sababu wamekuwa karibu sana na sisi Na mara nyingi tukiomba tufanye mikutano na kurusha matangazo kupitia katika kanisa hili, Wakristo na viongozi wa kanisa wamekuwa tayari kushirikiana pamoja na sisi. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani nyingi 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 sana kwa ajili ya huduma yenu. Bwana wetu asifiwe. Ilikuwa ni kama miaka 30 iliyopita. Nilikuwa nimetoka shuleni. Kipindi hicho nilikuwa form 2 katika shule ya sekondari Nsumba. Kwa wale ambao hamjui, mimi ni Msukuma, nimekulia Ngogo, pastorate ya Manawa. Halafu baadaye Mungu aliponijalia kusoma sekondari, nilisoma shule ya sekondari Nsumba. Nilitoka shuleni kama ilivyo kawaida wakati wa midterm, nikaenda nyumbani. Nimefika nyumbani kama kawaida ya wazazi wangu. Ilikuwa ukitoka shuleni na kwenda shambani. Kwa hiyo tulienda shambani, tukafika shambani, tukafanya kazi siku nzima, kuanzia kama saa 1:30 mpaka saa 10. Baadaye kukawa na giza nene ambalo lilikuwa limetanda. Baba na mama wakasema, nafikiri hii ni mvua inakuja, inabidi tuwahi nyumbani. Kutoka kule shambani mpaka nyumbani zilikuwa ni kama maili 3 hivi. Tukaharakisha, tukaharakisha, tukachukua majembe na vitu tulivyokuwa navyo. Kabla hatujafika nyumbani, mvua kubwa ikanyesha. Ikanyesha sana, tena ilikuwa ni mvua ya kutoka ziwani ambayo huwa ina ubaridi wa aina yake. Tuna njaa na tumelowana. Sasa mimi kama mtoto mdogo kati ya wakubwa wakaniambia, nenda kawashe moto haraka haraka kule jikoni. Sasa jiko letu, kwa wale ambao wamefika nyumbani kwetu, nafikiri Fumbuka ulifika nyumbani kwetu na wengine ambao wameshawahi kufika nyumbani kwetu, ni yale majiko ya kijijini, majiko ya mafiga. Ungehela gwiza gagotulaga. Yaani ile mvua imenyesha mpaka hata jiko lenyewe limelowana. Kuni zilizokuwemo humo zimelowana. Tunatetemeka, tuna njaa. Sasa nikaenda kuangalia zile kuni, ni mbichi kweli kweli. Nikajaribu kuwasha moto, hakuna. Nikajaribu piga hapa na pale, natafuta vimiti miti, lakini vyote vimeloa. Nikajaribu hata kwa kutumia mafuta ya taa, lakini haikuwezekana. Baadaye mama yangu alipokuja, alikuwa ndani ya nyumba, mbona unahangaika hivi? Basi akaenda kwenye mafiga, akachutama chini. Nikamwona anachukua kama jembe, anaengua yale majivu, yale yaliyolowana akayaweka pembeni. Pole pole akafanya pole pole, pole pole. Baadaye tulikuwa na nyumba ya nyasi. Akaenda akachukua nyasi chache ambazo zilikuwa kavu na vimiti vichache vichache ambavyo vilikuwa ni vikavu. Ndipo akachutama chini tena, akaweka vile vinyasi, akaweka na vile vimiti. Nikaanza kusikia sauti. Kitu gani kilitokea? Kitu gani kilitokea? Baadaye kidogo moto ukaanza. Akaendelea. Baadaye moto ukawaka. Baadaye moto ukaendelea. Baadaye moto ukawaka. Ile baridi ikaisha. Hata zile kuni ambazo zilikuwa na unyevunyevu na zenyewe zikaanza kufanya nini? Kupata joto. Moto ukawaka, ukawaka, ukawaka. Wakapika chakula, tukala, maisha yakaendelea. Niwaambie ndugu zangu, Paulo anamwandikia Timotheo kwa msisitizo huo huo. Anasema na kukumbusha uchochee karama ya Mungu. Hebu tuseme neno hilo, uchochee karama ya Mungu. Geuka kwa mwenzako mwambie uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako, iliyo ndani yako. Leo wewe si mshangiliaji, wewe ni wakala wa moto. Ujumbe wangu wa leo tunasema sisi ni mawakala wa moto. Neno wakala lina maana wewe umesimama kwa niaba, umetumwa, umekabidhiwa mamlaka kusimama na kusema kwa niaba ya mtu mwingine. Sisi ni mawakili wa Kristo. Nimelibadilisha kidogo kwa sababu neno wakala mnalifahamu. Kuna mawakala wa benki, kuna mawakala wa simu. Hizo ni lugha ambayo sisi sote tunaijua vizuri sana. Wakala yupo pale kwa ajili ya kuwakilisha yule aliyempatia uwezo huo. Sisi tunamwakilisha Kristo. Neno la Mungu linatuambia kwamba Paulo alikuwa amemlea Timotheo. Paulo alikuwa amemwekea mikono Timotheo. Paulo alijua nguvu za Timotheo. Alijua mamlaka aliyokuwa nayo Timotheo. Ndiyo maana anamwambia, anamkumbusha. Ninazo hoja mbili na changamoto mbili ambazo nitakuachia. Hoja ya kwanza, kumbuka wewe ni nani. Kumbuka wewe ni nani. Kabla ya kuuliza nifanye nini, tunapaswa kuuliza mimi ni nani katika Kristo. Na hili ni jambo ambalo ni la msingi sana. Maneno ya kwanza ya Paulo si kuhusu matendo, bali ni kuhusu utambulisho. Huwezi kuchochea kile ambacho huamini kiko ndani yako. Unahitaji kutambua kile kilicho ndani yako. Kumbuka Paulo anapoanza kumwelezea Timotheo, anaanza kuelezea historia yake. Anasema ninayakumbuka machozi yako. Anasema ninaikumbuka imani yako. Kwa sababu imani ulionayo ni ile imani iliyotoka kwa bibi yako Lois na mama yako Eunice. Kwa hiyo Timotheo alikuwa ni mtu aliyekuwa ameokolewa. Alikuwa mtu aliyekuwa ameitwa na Bwana. Lakini pia tunajua kwamba anasema ichochee karama ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yako. Ina maana kwamba Timotheo alipompokea Yesu, kitu gani kingine kilifanyika? Alijazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa ndani yake. Kama vile mama yangu alipoenda pale jikoni kwenye yale mafiga, alipotoa lile vumbi vumbi na matope tope yaliyokuwa yamepatikana kule chini yake, aligundua kwamba moto bado ulikuwepo. Moto ulikuwa ndani. Huwezi ukachochea kile ambacho hakipo. Bwana yetu asifiwe. Roho wa Mungu yuko ndani yako. Geuka umwambie mwenzako, Roho wa Mungu yuko ndani yako. Na kama Roho wa Mungu yuko ndani yako, Karama ya Mungu iko ndani yako. Unanifuata vizuri hapo? Kama Roho wa Mungu yuko ndani yako, basi maana neno la Mungu linatuambia Timotheo, Paulo anapoandika kwa Wakorintho kwamba sisi sote tuliompokea Yesu Kristo tumepewa karama ya Mungu, karama ya Roho Mtakatifu, na ipo hapo kwa ajili ya kutuimarisha sisi Wakristo wote. Ipo hapo kwa ajili ya kulijenga kanisa. Ipo hapo kwa ajili ya kutusaidia tutiane nguvu sisi kwa sisi. Kwa hiyo umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Haya ni mambo ambayo ni ya muhimu tuweze kuyaelewa kwamba sisi ni nani. Mimi nimeokolewa. Mimi nimepewa karama ya Roho Mtakatifu. Mimi nina nguvu ya Roho Mtakatifu. Hebu tuseme wote pamoja. Mimi nimeokolewa. Mimi nimepewa karama ya Roho Mtakatifu. Na mimi nimetiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo sasa, katika ule mstari wa 7, Paulo anasemaje sasa? Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na ya moyo wa kiasi. Watu wengi wameshindwa kuzitumia karama zao kwa sababu zimenyeshewa mvua, mvua ya hofu, mvua ya mashaka, mvua ya wasiwasi, au majivu yamejaa sana. Mama, mnafahamu hasa kwenye kile kipindi cha nyuma. Sasa kuna gas, sasa mna umeme, lakini kipindi cha nyuma jiko la mkaa ndio lilikuwa linawika katika nyumba, na ili kusudi mkaa uweze kuwa na ile nguvu yake ni lazima utoe majivu. Ni majivu gani ambayo yanafanya moto wako wa roho usiendelee? Je, ni hofu? Je, ni mashaka? Je, ni wasiwasi? Je, ni kuogopa kuchekwa? Je, ni dhambi? Maana dhambi inaweza ikaiua nguvu ya Mungu ndani yako. Ni lazima tujitambue. Paulo alikuwa amemtia mikono Timotheo ili aweze kuifanya kazi ya Mungu. Lakini ilifikia kipindi ambapo Timotheo alishindwa kufanya kazi ya Mungu ipasavyo. Ndio maana Paulo anakuja kwake, anamkumbusha sasa. Anamkumbusha sasa, tambua wewe ni nani. Kumbuka wewe ni nani. Kumbuka wewe ni nani. Ukijua wewe ni nani, ukijua mamlaka uliopewa na ukijua mamlaka ulionayo, huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kuwa na mashaka, huna sababu ya kurudirudi nyuma. Unazo nguvu. Jana tulipokuwa tunasafiri kutoka Geita baada ya faraga ya maaskofu ambayo sisi kwa neema ya Mungu tulikuwa tumeitwa kuiwezesha, tulipoondoka kule walishauri kwamba kwa sababu ya afya ya mke wako ni vizuri utafute kibali maalum ili mkifika pale kwenye daraja la Kigongo, kwa sababu hatukuweza kupita ile njia ya Makorongo kwa sababu ya afya ya mke wangu, muweze kupita mapema kwa sababu tulikuwa tumechelewa. Basi wakafanya utaratibu tukapata hicho kibali. Tumefika pale kwa sababu tunajua tunacho kibali, hatuwezi tukasubiri feri.
Tumefika pale, wakasema na ninyi je? Kwa nini mnapitisha gari huko? Dereva yetu alikuwa ni Walogoi, akasema hawa wana kibali maalum. Angalieni tu mtutambue kwamba sisi ni akina nani. Tuna utambulisho. Huyo bwana akajaribu kuangalia, akaangalia, akasema haya, haya, kwa heri. Bwana yetu asifiwe. Baada ya kutambua sisi tuna uwezo gani, tulienda kifua mbele. Hatuna hofu, hatuna wasiwasi. Kwa hiyo ukitambua wewe ni nani, hutakuwa na wasiwasi. Unajua tatizo kubwa ambalo tunalo sisi wa Afrika, na hili nizungumze kidogo. I'm diverging from my message. Nizungumze kidogo. Wakati mwingine ile roho ya umaskini imetujaa sana. And that is quite unfortunate. Mimi nimekaa Marekani muda wa miaka zaidi ya 25 sasa. Ila nashukuru Mungu huwa nakuja mara nyingi nyumbani kutoa huduma. Ililazimika tukae Marekani kwa sababu ya huyu mama. Afya yake sio nzuri. Na hasa kile kipindi cha nyuma alikuwa hawezi hata kutembea. Sijui kuna kasumba gani ambayo sisi watu weusi inatusumbua. Kwa sababu resources tunazo. Tuna kila kitu. Ila kilichokosekana ni ule utashi na kudiriki. Ukikutana na African American walio wengi kule, nao wana mafikra kama ya Waafrika wengine hapa. Wanafikiri kwamba serikali itaweza kuwafanyia kila kitu. Wanafikiri kwamba serikali itawapatia nyumba. Wanafikiri kwamba serikali itawapatia pesa. Sasa udhaifu wetu hapa mkubwa tulionao na ambao nahangaika mpaka na ndugu zangu ni kwamba matatizo yote ya Waafrika yaliletwa na watu weupe. Na kwa sababu matatizo yote ya Waafrika yaliletwa na watu weupe, basi matatizo yote ya Afrika yatatenguliwa na watu gani? Weupe. Hizo ni fikra potovu. Mungu ametujalia akili, na nashukuru kwamba kanisa limeanza kuinuka na watu wetu wameanza kuinuka. Basi tuendelee na hiyo spirit ya kujua kwamba sisi tunazo nguvu, sisi tunazo akili, sisi tunao uwezo wa kufanya mambo makubwa na ya kushangaza. Nimepita katika daraja hilo, nimeshangaa. Ni mawazo ya mtu mmoja. Anasema sisi tunaweza. Na naamini ninapoangalia kanisa kama hili, namshukuru Mungu kwa ajili ya maono makubwa ya kanisa langu. Kuona kwamba haka kanisa ni kadogo, tunatakiwa kujitanua zaidi. Na Bwana aendelee kuwabariki kuwa na huo moyo wa kuzitumia karama ambazo Mungu ametupatia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa kufanya hivyo, Mungu ataendelea kukubariki na kukubariki na kukubariki na kukubariki. Tulipokuwa pale Geita, kuna bwana mmoja alikuja kutoa ushuhuda. Akasema, nilikuwa na madeni, nilikuwa nadaiwa hela nyingi, nilikuwa na hili na hili, lakini nilipoamua kutoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu, nilipoutoa moyo wangu kwa ajili ya kuitenda kazi ya Mungu, baada ya wiki moja tu Bwana alinitendea maajabu. Mungu alibariki biashara zangu. Mungu alibariki kila kitu nilichokuwa nakigusa. Kwa sababu ya kujitoa kwangu, madeni yote nimefuta, nikapata faida kubwa zaidi. Sitamtaja huyo mtu. Alitoa ushuhuda mpaka nililia alipozungumza. Kwa hiyo ina maana kwamba tukitumia karama ambayo Mungu ametupatia, Bwana atatubariki zaidi.
Baada ya kutambua sisi ni akina nani na nguvu tulionayo, ukumbuke kwamba Mungu ametujaza roho ya nguvu. Maana yake ni nguvu ya kuvumilia, kutumika, kusema na kutenda. Lakini pia ametupatia roho ya upendo, upendo wa kuongoza kwa huruma na unyenyekevu. Mtu aliye na upendo wa kujitoa anao uwezo wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, a sacrificial love. Ukiipenda kazi ya Mungu. Mama mmoja ameomba hapa maombi mazito sana, amenigusa sana. Amesema vijana wetu sasa hawana ule moyo ambao sisi wazazi tulikuwa nao wa kujitolea kwa kazi za kikanisa, wa kuja kusafisha kanisa. Nyerere alipenda kusema, unapogoma kufanya kazi ya serikali unamgomea nani? Unapogoma kufanya kazi ya kanisani hapa, nani akufanyie? Hii ni kazi yetu. Huu ni wajibu wetu. Huu ni wajibu wa kila mama, wa kila kijana. Huu sio wajibu wa mchungaji peke yake. Huu sio wajibu wa askofu peke yake. Huu ni wajibu wa kila mmoja wetu kuitenda kazi ya Mungu. Maana Mungu amekubariki na karama nyingi. Kama una kazi, Mungu amekupatia karama. Kama una elimu, Mungu amekupatia uwezo wa kufikiria. Tumia karama iliyoko ndani yako. Ukiwa na upendo, ukuipenda kazi ya Mungu, utaweza kufanya mambo makubwa sana. Kuna shuhuda nyingi za watu. Nikitoa nafasi ya watu kuja kutoa shuhuda jinsi Bwana alivyowatendea kwa sababu wamejitoa kwa kazi ya Mungu, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Muda wangu unaniacha, ngoja tumalizie. Halafu kitu kingine, Mungu ametujalia roho ya nidhamu. Waingereza wanasema self control, ambayo kwa lugha nyingine nasema kiasi. Mtu mwenye utaratibu, mtu aliye na roho wa Mungu ana kiasi. He has self-control. Mtu anayeweza kujithibiti mwenyewe. Hii ni pamoja na kukataa dhambi. Vishawishi vinavyokuja mbele zako unasema hapana, I have a self-control. Mtu aliyetiisha fikra zake ili ziweze kumtii Kristo. Na hii inahitaji nguvu ya Mungu. Na hiyo ndio nguvu iliyoko ndani yako. Uichochee hiyo karama ya Mungu iweze kufanya kazi ndani yako. Jambo jingine ambalo nataka, hoja yangu ya mwisho na ambayo nataka kusema, lazima tukumbuke wito wetu. Lazima tukumbuke wito wetu. Katika kitabu hiki Roho wa Mungu aliniongoza kutumia acronym moto. Na neno moto kweli lina maana ya ule moto unaotoa joto, unaoleta umoja, unaoleta nuru. Lakini neno moto kwa hapa utaliona nimeliweka kimkakati kidogo. Moto M inasimamia misheni. Mtu aliyeokolewa na Bwana wetu Yesu Kristo ameokolewa kwa ajili ya kusudi kuu la Mungu. Unatakiwa kuishi kwa kusudi kuu la Mungu. M. Mtu unapomkata shauri, haijalishi wewe ni Mkristo wa kawaida, unaitwa katika utumishi. Nafikiri wachungaji na watumishi na maaskofu wameshawaambia kumtumikia Mungu ni kazi ya kila Mkristo. Na ndiyo maana hiki kitabu kinasimamia hilo. Ni maandiko ya Mungu yanatuambia kwamba sisi tumeitwa Kama vile Paulo anapotoa ushuhuda wa Timotheo, anasema wewe kwanza uliitwa. Unapokata shauri umeitwa kwanza kwa kusudi kuu la Mungu. Wewe unakuwa ni wakala wa kumwakilisha Kristo. Hiyo ni misheni. Lakini jambo la pili ambalo tumeitwa kulifanya ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kiongozi wako na sio mgeni kwako. Anaongoza kwa uwazi na anaongoza kukuongoza ili uweze kuitenda kazi ya Mungu. Kumbuka watu wa Mungu wanafunzi wa Yesu, baada ya kuwa wameachwa na Yesu, aliwaambiaje? Nendeni Yerusalemu, mkakae pale, msubirie nini? Msubiri nguvu ya Mungu. Hiyo nguvu ndiyo itakayowaongoza kuweza kutenda kazi ya Mungu. Na ndio msisitizo wa karama za Roho Mtakatifu na jinsi ambavyo sisi sote tunatakiwa kujua hilo. Ni kwa sababu hiyo. Kwa sababu huwezi ukaitenda kazi ya Mungu bila kuongozwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anayetakiwa kukuongoza katika kila jambo litendalo. Na ni lazima uwe ni mtu unayemtii Roho wa Mungu. Warumi 8:14 nasema, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni watoto wa Mungu. Hebu tusomeni wote pamoja. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni watoto wa Mungu. Lazima Roho wa Mungu akuongoze katika maisha yako, akuongoze katika maamuzi yako, akuongoze katika kila unachokitenda. Kama Roho wa Mungu akisema hapana, unatakiwa kunyamaza na kusema nisamehe. Na unaongozwaje basi na Roho Mtakatifu? Ni kupitia katika maandiko. Uwe ni mtu wa maombi, utafute uso wa Bwana kila siku. Uwe ni mtu wa kusoma neno. Mke wangu anaweza kukushuhudia jinsi ambavyo Bwana huwa anatushangaza kila siku. Tukiamka ile saa 11, kitu cha kwanza kabla sijaangalia ujumbe wa aina yoyote, sijaangalia WhatsApp, sijaangalia nini, jambo la kwanza huwa ni kuinama mbele za Mungu na kumshukuru Bwana na kusema asante kwa kunipatia siku njema. Jambo la pili ambalo tunalifanya na mke wangu ni kusoma neno la Mungu pamoja, devotion yetu. Na hapo ndipo Mungu huwa anasema na sisi. Nafikiri utakumbuka Dines, kuna kipindi tulikuwa tunapita katika kipindi kigumu sana, na Bwana alikuwa anatupatia majibu kila siku. Kukiwa na shida yoyote, mkiingia katika kusoma neno la Mungu unapata jibu hapo hapo. Kwa hiyo ni lazima tuongozwe na Roho wa Mungu. Anakupitisha katika kipindi na kukuonyesha kwamba unastahili kufanya nini. T inasimama badala ya toba na mabadiliko. Huwezi kubeba moto wa Roho Mtakatifu na ukabaki vile vile. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikikupiga, ikikugusa, huwezi ukaishi vile vile. Ni lazima ubadilike. Maana wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Na neno la Mungu linasema kwamba tunapompokea Yesu tunafanywa kuwa viumbe wapya. Warumi 12:1-2 inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe mioyo yenu kwa kufanywa upya. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, lazima mabadiliko yaonekane. Ikiwa unataka moto ushuke, lazima uweke maisha yako madhabahuni pa Bwana. Ujitoe. Kumbuka hiyo picha ya kutoa. Yeah? Katika Agano la Kale, sadaka ilipowekwa madhabahuni ilikuwa inateketezwa, moto unashuka unailamba hiyo sadaka. Lazima uchomwe na moto wa Kristo, wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba moto unapojiweka katika madhabahu ya Bwana, moto unakuja, unakubadilisha, unakufanya uwe mpya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo toba na mabadiliko ni kazi yetu sisi. Lazima tuwe watu wa kutubu, lazima tuwe ni watu wa kubadilika. Na hapa, this is not a passive action. This is an active action. Hili ni sio tendo la kufanyiwa. Sisi wenyewe ndio tunatakiwa kufanya hivyo. Toba ni wewe mwenyewe baada ya kuwa umeguswa unachukua hatua ya kujinyenyekeza mbele za Mungu. Ugeuzwaji unafanywa na Roho Mtakatifu, lakini ni lazima umkaribishe Roho Mtakatifu ili aweze kukugeuza. La mwisho, nitamaliza hapo. Tumeitwa kwa ajili ya misheni, tumeitwa kwa ajili ya kuongozwa na Roho wa Mungu, tumeitwa kwa ajili ya toba na mabadiliko. Jingine ambalo ni la msingi sana, tumeitwa ili kuongeza wafuasi. Basi tunatakiwa kuusambaza huu moto ulioko ndani yetu. Na hii ni kazi ambayo nimesikia inafanywa na baadhi ya Wakristo hapa. Unapopeleka injili mahali pengine, unaongeza wafuasi wa Kristo. Na hiyo ndiyo kazi ambayo tunatakiwa kuifanya sisi sote kwa nguvu zote. Ninamaliza sasa. Changamoto ambayo nataka kukuachia leo. Changamoto ya kwanza, unatakiwa kudumisha moto wa Roho ndani yako kila siku. Na utafanyaje? Tenga muda wako kila siku kuzungumza na Bwana. Omba, soma Biblia, imba nyimbo za kumtukuza Bwana. Jiunge na jumuiya. Nasikia kanisa sasa kuna jumuiya za Wakristo. Kukua kwa Mkristo kunaanzia hapa kanisani, lakini kuna shika kasi kwenye jumuiya. Unapokuwa kwenye fellowship na Wakristo wenzako, hapo ndipo utakapokuwa zaidi. Jambo jingine, muombe Roho Mtakatifu akuongoze. Roho Mtakatifu akusaidie, akutie nguvu kila wakati. Tumia karama ulionayo. Unazo nafasi nyingi tu za kutumia karama yako. Kuna ujenzi wa kanisa hili. Tumia kipawa chako cha utoaji kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jambo la mwisho ambalo nataka nimalize, hii ni changamoto. Na hii ni changamoto ya kusambaza moto kwa wengine. Zungumza na rafiki yako ambaye hamfahamu Yesu. Hebu jiahidi, usiniahidi mimi kwa sababu unaweza kunidanganya. Jiahidi wewe mwenyewe, wiki hii nataka niongee na watu kama watatu. Nataka kuongea na watu watatu. Niwaambie habari za Yesu, jinsi alivyobadilisha maisha yangu. Hiyo ndiyo njia pekee utakayoweza kuusambaza moto wa Roho Mtakatifu. Lakini pia inakupatia nafasi ya kuweza kujipima. Kwa sababu unapomshuhudia mwingine, sio wataangalia maisha yako. Unashuhudia kile kilichofanyika ndani yako. Huwezi ukashuhudia kitu ambacho hakijatendeka katika maisha yako.